Niwaombe sana viongozi, tuende tukashirikiane katika maeneo mbalimbali ya kuwahudumia wananchi wetu. Ilani imeagiza sura ya 10 ibara ya 251 kwamba tunatakiwa tutenge muda wa kwenda kuwasikiliza wananchi wetu ili tuweze kujua changamoto zetu, ili tupeleke sehemu husika waweze kuzifanyia kazi. Bahati nzuri chama chetu kina demokrasia nzuri sana, lakini kina mfumo mzuri na mpana ambao umeasisiwa na viongozi wetu. Sisi viongozi ambao tumechaguliwa, tukiwa na utamaduni huo wa kwenda kuwasikiliza tunaowaongoza, changamoto nyingi tutasaidia kupunguza katika nchi yetu. Lakini itakuwa zile changamoto ambazo tunasubiri sijui Mheshimiwa Rais au makamu wa rais au mheshimiwa waziri au mkuu wa mkoa akienda sehemu alalamikiwe, itapungua kwa sababu tutakuwa tunawasaidia kupitia ngazi zetu.
Katika mkoa wa Dodoma, ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka kwa kasi kubwa kutokana na dhamira ya dhati ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye pia ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye amekuwa na kasi ya kutoa fedha nyingi ili kuhakikisha ilani ya chama inatekelezeka. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme machache tu ambayo leo umekuja kuyasimamia kama tumeyatekeleza kwa uhalisia wake. Mradi wa kwanza ni mradi wa umwagiliaji. Mpwapwa ni wakulima, ndio uchumi wanaotegemea. Huko mradi mkubwa ambao Mheshimiwa Rais wetu ameuleta wa shilingi bilioni 27 ili wana Mpwapwa waweze kulima kilimo cha umwagiliaji, kilimo cha uhakika. Mradi ule uko katika hatua nzuri, unaendelea, ulianza mwaka jana, unategemea kuisha mwaka 2023. Lakini mradi wa pili ambao wana Mpwapwa wameletewa ni mradi wa ukarabati mkubwa wa hospitali ya wilaya ambao walipewa shilingi milioni 900, wanaendelea umekamilika, na sasa hivi wana Mpwapwa wakiwemo Ipera wakipata rufaa kwenda hospitali ya wilaya wanapata huduma nzuri. Lakini la tatu ni barabara. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo umepita barabara hii, lakini iko barabara ambayo inaunganisha wilaya ya Mpwapwa na Kongwa, na Mpwapwa ndio wilaya pekee iliyobaki ambayo haijaunganishwa kwa lami kwa mkoa wa Dodoma. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ni Mheshimiwa Rais ameshaliona hilo na ameridhia barabara ile ijengwe kwa kiwango cha lami.
Tendeni haki, acheni dhuluma. Viongozi wa kitongoji, wa kijiji, wa kata, acheni kuchukua rushwa kwa wananchi. Watendeeni wananchi haki ili tushinde. Niombe sana wafanyakazi wawe na kauli njema kwa wananchi, kuwatumikia kwa utukufu. Wananchi ndio wafalume wetu, wananchi ndio wateja wetu. CCM oye! Na kuanzia sasa, mwananchi ukiona kuna mfanyakazi wa serikali wa ngazi yoyote ile anakuletea longolongo, wahi sana katoa ripoti. Sawa jamani? Jamani, nimelambwa rushwa, jamani, nimedaiwa hiki, jitahidini sana.
Na tunawashukuru sana kwa kuja kuleta sherehe hii huku. Kwa kweli tumefarijika sana sana. Napenda niwashukuru sana mkoa kwa uamuzi huu mzuri. Napenda nichukue nafasi hii, Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu Leila Ngozi, utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais. Sisi tunafurahi sana uongozi wake, lakini pia tumepokea miradi mingi mingi sana. Mmeona barabara zetu, lakini furaha ya watu wa Ipera ni kituo kile cha afya ambacho mmekitembelea na mmeona, na tumewaeleza changamoto zetu. Kutokana na hali ya tereni ya pale, wakati tunachimba msingi, msingi ulikuwa mrefu mno, kwa hiyo fedha iliyotumika ni nyingi kwenye msingi, na hivyo ukamilishaji wake unahitaji fedha kidogo ya nyongeza. Sasa tutajitahidi kujipanga na halmashauri, lakini kama ikiwezekana, kwa kweli panahitajika fedha fulani iongezeke kama kiasi cha milioni 50 hivi. Lazima kufanya kazi, lazima tujitegemee ili kujenga heshima ya Mwafrika. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tunaposherehekea birthday ya CCM, Chama cha Mapinduzi, miaka 46, tunajivunia maendeleo. Tunasema hapa tuko Ipera, tuna umeme, Tunawasha taa, magari, tutapata usafiri, barabara ipo, lakini unaona nyumba, makazi ya watu yamekuwa bora kuliko tulipokuwa kabla ya uhuru. Kwa chama hiki kimefanya mambo makubwa mazuri sana.